Nilikuwa mzito kwa sababu tuzo nyingi zinazofanyikaga Bongo ni za uongo uongo. Ni za uongo uongo. Kwa hiyo mimi baadaye niliamua tu kwamba mimi ni mtu ambaye nitakuwa nafanya kazi zangu kwa ajili ya mashabiki zangu wala sio tuzo. Kwa sababu utaona kwa mfano tuzo zilizopita walikuja watoto wale wanasema Kamwene. Yaani hata uwe una akili unawezaje kuwapa wale watoto tuzo? Yaani ile tuzo walikuwa wanastahili vipi? Wale walikuwa wanawezaje kushindana na sisi kwenye hii tasnia? Alafu wale watoto hawakufanya filamu, walifanya maigizo. Yale ni maigizo ya majukwaa, ndio maana kile kitoto kina mke, kina nini, kina nini. Kwa hiyo ni vizuri, na utaona hata leo tumewashauri hao wenzetu wawe na hizo kategori za watoto. Huwezi kuja unachukua kitoto kidogo cha miaka 6 unashindanisha na Gabo Zigamba. Huku ni kukosa heshima na kuwavunjia heshima watu waliojitolea kuijenga hii tasnia. Iliwapunguzia wale watoto sana, si sisi wale watoto, kwa sababu mpaka leo hivi sijui wako shuleni ama wanalima, haieleweki wako wapi. Lakini sisi tulipoona wametudharau, sisi tuliona wametudharau, haijatupunguzia. Kwa sababu wewe utaona sisi kwa mfano tangu tuzo zimeanza kwenye nchi, yani ziliwahi kuongeza nini kwenye tasnia yetu? Hazikuwahi kuongeza kitu, kwa sababu ni za ujanja ujanja. Kwa hiyo zile tuzo ziliwapunguzia wale watoto, kwanza ziliwaweka mbali na sisi, kwa sababu tulikuwa tunaona hii ni mipango mipango, lakini utashangaa kuona wale watoto tangu walipopata zile tuzo, nani amewaendeleza? Hawa watu waliosema wale watoto ni bora, je, ule ubora wao wameufanya nini mpaka leo? Ni watoto ambao wameachwa. Ndio maana sijui wanafanya shughuli gani huko Iringa tena, kwa sababu hawako kwenye tasnia, kwa sababu watu walijaribu kutaka kuwapa ukubwa ambao hawakuwa nao, na hawakuwa nao. Watu wengi hawezi kusema hivi, wale watoto hawakustahili kupata zile tuzo, na zilikuwa ni tuzo ambazo sisi tunaona zilikuwa zinatuvunjia heshima na kutuondolea legacy yetu ambayo tumeiweka kwa kipindi cha miaka mingi. Changamoto ni nyingi kwa sababu wasanii wengi wako feki, kwa hiyo mimi hawanikubali. Hawanikubali kwa sababu mimi nimenyoka. Mimi ndio yangu ni ndio, hapana yangu ni hapana. Na mimi ni muumini, mimi nasoma sana vitabu vya Mungu. Ukisoma Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo mimi watu feki sijapatana nao, siendi nao pamoja. Kwa hiyo wakikaa pembeni na mimi naona baridi, lakini tukienda kazini nyie wote si mnajua na wafanya nini kwenye soko hili, wote tuko kwenye hili soko. Nani asiyejua mimi nafanya nini? Wanafanya kazi zao, nafanya kazi zangu. Kwa hiyo mimi simamo yangu iko hivi. Mimi napenda haki. Sipendi mtu mwingine aonewe, sipendi mtu mwingine abezwe.